Tunyamaze kwanza kidogo. Wanabunge oye! Mimi kwa majina naitwa Ambasa Peter, from Migori County, Uriri Sub County, lakini kwa saa hii niko hapa Nairobi. Ninayo jambo kidogo ambayo nataka niongee kidogo, na jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba naomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua mahali popote alipo, it is not the right time to call for a demonstration, a nationwide demonstration, as if you think that we have forgotten what you said some days back. Gachagua alikuwa anasema ya kwamba wakati Raila alikuwa anaitisha maandamano Kenya hii, yeye Gachagua mahali aliko alikuwa anasema ati Raila Odinga na watu wake, wafuasi wake wote, mimi nikiwemo ndani, we were called names, mara terrorist, mara goons, mara si what, mara thugs, we are economic sabotage. Sasa nashangaa huyu Gachagua akiitisha maandamano ati anataka watu wajiunge naye waende maandamano, kumaanisha yani anataka kusema ya kwamba saa hii yeye hakuna biashara ya mtu wata affect. They will affect. So to me, such kind of demonstrations are very ridiculous. Okay, I can't attend. Usiende ati unaenda kupigwa risasi sababu kuna hesabu anapiga. Unajua saa hii Wakikuyu ameona ya kwamba ako nje ya serikali, na kwa sababu wako nje ya serikali wanataka tena watumie mbinu fulani, wakitumia wengine kujirudisha kwenye serikali. It is not bad when Ruto is a president. Kwa nini mnataka tu Ruto mtu mmoja saa hii ndiye afanye one term only for 5 years? And since independence, tell me who amongst the presidents that have worked in Kenya has worked for 5 years? None of them. In fact, 10, 10 plus. So tumpe rais nafasi, sababu ukienda kule Nyanza kwetu saa hii, ukienda huko kuna mega projects ambayo inaendelezwa na hii serikali ya Ruto na itasaidia hao watu. They have been sidelined for a long time. Let us just speak the truth. Na project yenye Ruto anafanya si hata Nyanza peke yake, si hata Western, huenda hata Northeastern. So ukikuja hapa kuongea, please talk of the reality on the ground. Asante. Thank you so much.